Tetesi zimeendelea kuvuma kuhusiana na mchezaji Clatous Chota Chama kujiunga na klabu ya Yanga, na watu wanasema ni suala la muda tu kwa Mzambia Clatous Chota Chama kutua Yanga. Ndivyo wanavyosema wanayanga kuhusu tetesi za kumrejesha nchini kiungo huyo wa zamani wa klabu ya Simba ambaye anakipiga katika klabu ya RS Berkane inayoshiriki ligi kuu ya nchini Morocco. Chama aliyehudumu kwa mafanikio makubwa ndani ya kikosi cha Simba kwa kipindi cha misimu mitatu na aliyejiunga na RS Berkane Agosti 16 mwaka huu na kusaini mkataba wa miaka mitatu ambao utamweka ndani ya klabu hiyo mpaka Juni 30 mwaka 2024. Taarifa za Yanga kumhitaji Chama zimeendelea kushika hatamu, ambapo hii sio mara ya kwanza, kwani kwenye madirisha mawili yaliyopita ya usajili klabu hiyo ilihusishwa na kiungo huyo. Makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga Injinia Hersi Said akizungumzia swala hilo amesema Chama ni moja kati ya viungo bora kuwahi kucheza katika ligi yetu, tungetamani kuwa naye wakati wowote ule, na kwa sasa hakuna kinachoweza kuzuia Yanga kufanya naye mazungumzo. Akizungumza na Sport Extra, mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya Yanga Dominic Albinus Baba Paroko amesema kwa sasa siwezi kukanusha wala kukubali kuhusiana na suala hilo kwa kuwa ni mapema sana kulizungumzia. Kama kamati ya ufundi tunafanya kazi kwa karibu na benchi la ufundi. Kama kutakuwa na taarifa rasmi basi tutaiweka wazi. Hiyo ni taarifa kutoka katika klabu ya Yanga ikihusisha klabu hiyo kuwania saini aliyekuwa kiungo wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama ambaye hivi sasa yupo nchini Morocco. Tusubiri tuweze kujua kwa undani zaidi iwapo kiungo huyo ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana katika soka la Tanzania, iwapo atarejea tena katika ardhi ya Tanzania kukipiga katika ligi kuu ya Tanzania bara sasa hivi NBC Premier League.